Tuna hizi block, tuna.
Kufuatia hatua hiyo ya utafiti, naibu mkurugenzi mwendeshaji wa mamlaka ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia Zanzibar ZPRA, Injinia Ali Saidi Bakari amewataka wananchi kuendelea kufanya kazi zao za maendeleo, kwani serikali inasimamia zoezi hilo linaloendeshwa na kampuni ya Rakgas ya Ras Khaimah kutoka Falme za Kiarabu. Amesema tarehe 27 mwezi huu meli kutoka China itafika katika bandari ya Zanzibar kwa ajili ya kufanya utafiti wa baharini kwa kipindi cha miezi miwili ili kubaini maeneo yanayoweza kupatikana nishati hiyo.
Tunachoambia wananchi, moja kwanza ni kupunguza matumaini yao. Watu sije tukawa na matumaini kwamba tayari Zanzibar kuna mafuta au kuna gesi au kila mtu anapata kazi. Hili ni jambo muhimu sana, kila mtu afanye shughuli zake, isipokuwa zile fursa zitakazokuwepo za Wazanzibari ambao serikali inazisimamia, tunaomba wananchi waweze kushiriki kikamilifu kwenye fursa hizo. Na hapa nitatoa mfano, ni zoezi hili kwa upande wa bahari, wa ardhini ambalo litafanyika baada ya mwezi mmoja au miwili, litahitaji watu wengi.
Akifungua mafunzo ya mafuta na gesi asilia kwa wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari, Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Ali Khalil Mirza amesema iwapo Zanzibar itafanikiwa kuchimba nishati ya mafuta na gesi, itaingia katika historia mpya ya kiuchumi.
Huwezi kuanza na zoezi la uchimbaji, huwezi kuanza na zoezi la kutafuta mali kama hujui kwamba ile product yenyewe iko wapi. Kwa hivyo katika kutoa habari lazima tuangalifu ili wananchi wajue kwamba hii ni safari refu, ni mchakato mrefu, lakini hivi ndivyo inavyoanza. Unaanza kwa research kujua wapi utakwenda, alafu kuna mikataba maalum baina ya serikali na kampuni ili kujua namna gani hiyo biashara itakavyofanywa.
Naibu Mkurugenzi wa Habari Maelezo Zanzibar Dr. Juma Mohamed Salum amewataka wahariri wa vyombo vya habari kutoa taarifa sahihi kwa wananchi ili jamii ipate uelewa wa mchakato wa utafiti huo unavyoendelea.
Na sheria yenyewe inasisitiza kwamba wananchi wapewe taaluma, na taaluma hiyo wananchi wataipata kupitia kwenye vyombo vya habari.
Nikiripoti Nasra Khatib wa ZBC.